Tunaona hapo polisi wamekuja kuzunguka kanisa la Ufufuo na Uzima hapo Ubungo, na maaskofu hao wamekuja haraka kukimbia kuja kusikiliza ni nini kinachoendelea.
Haleluya, mtu wa Mungu, natazama na kujia kwa wakati mwingine huu tena ya kuja kukwambia kwamba hakuna serikali, hakuna tawala yoyote ambayo ilishawahi kupita ikajaribu kushindana na mtu wa Mungu na mtumishi wa Mungu ikashinda. Hata kama itaita kile kizaniwacho ndio kushinda, lakini Mungu siku zote ghadhabu yake na ilishuka kulipiza kisasi, aidha yeye mwenyewe kushuka ama kutumia watu wake kulipiza kisasi. Nakuja kukwambia kwamba Gwajima hana kosa, Gwajima hana hatia, katimiza wajibu wake wa ucha Mungu, katimiza wajibu wake kwa sababu ndio ilipaswa watumishi ama watu wa Mungu wafanye hayo kama aliyofanya thubutu au aliyothubutu kufanya Mheshimiwa Gwajima, ya kwamba kukemea utekaji na si kuombea tu. Ndicho kitu ambacho nilikiongea kwenye klipu za nyuma. Rejea klipu zangu za nyuma ambazo niliongea, nilisema hivi: Tanzania haihitaji kuombewa tu, maaskofu hamuhitaji kuiombea Tanzania tu, bali mnahitaji kuiombea na kuongea. Ukiishia kwenye kuongea tu, automatically utajikuta umekuwa mnafiki. So kwenye mabaya, kwenye mema, yote utaombea, ila ukiombea na kuongea na kukaripia na kukemea, hivyo utajikuta yale maombi unayoomba utaona kuna umana wa kuomba zaidi, tofauti na ulivyokuwa ukiomba hapo mwanzo, hapo kabla ama hapo awali. Sasa nasema hivi, hatari iliyotokea kwa Gwajima, je, ndio watekaji wenyewe waliofika hapo kanisani kwake au ni akina nani? Na hata kama ni wahusika, aliyepo nyuma yao ni nani kutaka kushindana na kanisa, kutaka kushindana na watu wa Mungu? Hakuna aliyewahi kujaribu kufanya hicho kilichofanyika na akashinda. Hakuna, hakuna aliyeweza, aliyejaribu, aliyethubutu kufanya hayo na akashinda. Hakuna, hakuna. Taifa mnajiingiza katika hatari kubwa. Kama ni polisi na aliyepo nyuma yenu, mnajiingiza katika hatari kubwa ambayo ninyi na kizazi chenu mtakuja mjutie, na vizazi vyenu watakuja walani mlioyafanya ama mliowahi kuyafanya, kutaka kushindana na watu wa Mungu. Aidha ni Mungu mwenyewe anaweza akaruhusu ili tupite kwenye tanuru fulani la moto kali, kwenye giza nene ambalo hatujawahi kupita, hatujawahi kupita tangu Tanzania kukaa kwenye misingi yake. Anaweza akaruhusu tupite humo ili ije ipembuliwe magugu na ngano, ije ipembuliwe watu wa kweli na watu ambao walikuwa ni wanafiki. Sema askari, mnajiingiza katika hatari kubwa. Hivyo katika moto na tanuru tutakaloweza kuja kupitia, aidha mtakuja mpitie mara tano yake, na vizazi vyenu vya nyuma watakuja wayapi. Yani hata nyinyi msipokuja kuyapitia, hata nyinyi msipokuja kupata malipo, nyinyi jueni mtakaowaacha nyuma watakuja wapitie mara tano yake. Kwa sababu namkumbuka ndugu mmoja Nebukadreza, alikuwa mfalme mahali fulani, alitumia ubabe Mabavu, nguvu, pawa yake aliyonayo kutaka kudhibiti watu wa Mungu na akina Shadrach, Meshach na Abednego, kwa sababu walikuwa ni watumishi wa Mungu kweli kweli, walipinga, walikataa mpaka wakasema hata kama tutauawa, lakini tunaamini Mungu aweza kutuokoa, hata kama asipotuokoa, lakini bado atabaki kuwa Mungu. Amen.